Siku moja Yesu atatuamsha, tutaenda naye mbinguni, na tuna uhakika na hilo, na ushahidi upo, kwa sababu yeye alifufuka, ana uwezo kutufufua, kwa sababu alishinda kifo, kwa sababu alishinda mauti, na sisi atatufufua. Ndiyo maana nakushauri jioni ya leo, ni heri, Biblia inasema heri wafu watakaokufa katika Bwana Yesu. Oh, ya. Ni heri wafu watakaokufa wakiwa na Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Yaani mimi hata kufa siogopi. Siogopi sababu najua nikidedi mimi nimelala. Amen. Amina. Amina. Nikidedi nimelala mwenzenu. Siku moja Yehova ataniamsha. Amen. Lakini mwenzangu na mimi umekufa una Yesu. Itakula kwako. Heri umpokee Yesu leo. Pokee Yesu leo. Pokee Yesu leo. Pokee Yesu leo. Using'ang'anie dini ambayo haiokoi. Sikiliza, dini zipo na ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini neema ya wokovu ni mpango wa Mungu anakutafuta wewe. Ni bora upokee wokovu, maana dini haitakusaidia. Popote ulipo, unaposikia sauti, upo kwenye viwanja hivi, uko nyumbani, popote ulipo, nataka nikwambie dini haiokoi hata kama ina majina jina zuri. Dhehebu haliokoi hata kama lina jina zuri. Nataka nikwambie hata dhehebu langu mimi linaitwa Kanisa la Pentekoste lenye msingi wa Mungu Tanzania, lakini hilo jina haliniokoi, ameniokoa Yesu aliye hai. Na hii ndio sababu sina haja ya kuinua dini yangu juu, sina haja ya kuinua dhehebu langu juu, na muinua Yesu aliye hai, aliyekufa na kufufuka kwa ajili yako. Oriakashakatalabu, nahubiri habari za Yesu, nahubiri habari za Yesu, nahubiri habari za Yesu, nahubiri habari za Yesu. Nasema Yesu yupo, nasema Yesu yupo, nasema Yesu yupo, nasema Yesu yupo. Nahubiri habari za Yesu aliye hai. Haleluya. Oh, mimi bwana nikifa dini yangu amesema hawatanisika. Kwani aliyekwambia ukizikwa na watu wengi ndio unakwenda mbinguni nani? Kwenye Biblia kuna